Hapa ni mahala pagumu sana na pana vitu vingi sana. Labda nikuombe jambo moja, ili niweze kumtibia mdogo wako ni lazima umlete kilingeni kwangu.
Usikae nyuma yangu. Toka. Njoo huko. Wewe.
Unanipitaje kinyume nyume tu unataka kunifanyaje?
Unanikinga, unakinga sasa.
Ndio nipite kinyume. Ni ya komwe, tulio na komwe, wewe tutanguliza na komwe.
Acha habari za kisela.
Mganga Mashinge, kwa nini nimlete kilingeni kwako? Kwa sababu nimeshazoea mganga anatibu sehemu yoyote pale, na ndio maana nimekufuata kilingeni kwako kukuleta huku kulingana na hali ya mgonjwa.
Watatuona.
Najua hali yake na ndio maana nikakuomba mlete kilingeni kwangu. Hapa ni mahala pagumu sana. Nguvu zangu hazina uwezo wa kutibia hapa kwa sababu pameshikiliwa na nguvu za ajabu.
Nimehangaika kwa muda sasa, lakini mpaka sasa sijapata suluhisho la tatizo langu.
Hivi mmejaribu kushirikisha familia labda ili wawape ushauri kwenye hili?
Ndiyo, kama unavyojua hapa kijijini hatuna ndugu zaidi ya shangazi. Na shangazi nilipomuelezea hilo akasema tumwachie yeye, atajua nini cha kufanya.
Sawa, mimi ningejaribu kukupa ushauri juu ya hili. Kuna mganga anaitwa Mwashinge, tungejaribu kumfata kupata ufafanuzi juu ya jambo hili.
Unamwamini anaweza kuwa msaada kwa hili?
Ndiyo, naamini kwa yule anaweza kusaidia kwa 100%.
Sawa, nimekuelewa mganga, nitafanya hivyo.
Acha ujinga.
Vipi, kuna tatizo?
Mpenzi wangu, hivi ikitokea siku nikiwa mbali na wewe, kimoyo, kiakili, kiroho, utaweza kuishi bila mimi?
Sidhani kama nitaweza kuishi bila wewe, na nitapata wakati mgumu sana kuishi bila wewe.
Unadhani maneno yako yapo sahihi au unaongea tu kuridhisha moyo wangu?
Nadhani nipo sahihi kwa kila kitu.
Ah, shemegi, naona upo naye ubavu wako wa kulia hapo.
Ndiyo shemeji, nampenda sana mdogo wako, wala sitamani kuachana naye na wala sitamani kuwa mbali naye kabisa.
Nalijua hilo shemegi, hata yeye anakupenda sana. Shemegi, samani sana. Fabi, ni muda sasa wa malishio, twende nikutukalishie.
Sawa kaka, nimekuelewa. Zinduna, wacha niongozane na kaka nikafanya majukumu yangu.
Sawa, niwatakie siku njema.
Na kwako pia.
Samahani ndugu yangu kwa kusimamisha. Tunajua kabisa kuwa wewe ni mtaalamu, lakini kuna taarifa ambazo nataka tukupatie na ikiwezekana ukazifanyie kazi au zifanyie kazi.
Taarifa gani hizo?
Ah, ndugu yangu, usiwe na haraka. Kila kitu kitakaa sawa. Natakupa buyu mtamu, maana najua unautaka.
Bado sijawaelewa mnazungumzia nini. Hem, nyosheni maelezo.
Ya, sawa mtaalamu, inawezekana ukawa tuelewi, lakini najua utatuelewa ukitusikiliza. Kuna kijana anaitwa Fabi. Ana siku nyingi sana amelala kitandani sana. Tulikuwa tunaomba ukamsaidie au mpaka tukumbebe tumlete kilingeni. Sema kama tumlete.
Na kama unataka tumlete kingine kwako, tutamleta tu. Wewe ongea tu. Ongea tu baba, ongea.
Lengo ni kwamba tunataka umponeshe yule, yani umweke sehemu nzuri ili aweze kupona yule kijana. Hivi unajua yule kijana na maadui wengi sana. Wengi sana. Hivi unawafahamu? Au ndio hivyo unazurura tu hujui kwamba kuna maadui wangapi wanaomwandama yule kijana? Wewe umepewa utaalamu kwa ajili ya kwamba kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo hakikisha kila mtu mmoja mmoja, ikiwezekana Tanzania nzima au dunia nzima, unahakikisha wana maadui wangapi, unawahesabu. Yaani ni kazi yako.
Eh, bwana mtaalamu, mimi niko tayari kujitolea daftari ili wewe unaandika unaorodhesha.
Hakikisha unawahesabu watu na wanani. Sawa?
Hey, wewe mtaalamu, wewe acha dharau.
Wewe mtaalamu, mbona dharau sana hivi? Angekuwa Yesu ingekuwaje? Wewe hizi mitishamba tumepewa, inabidi watibie watu. Sasa yule kijana unaacha kutusikiliza sisi, ana hatia gani yule kijana?
Na angekuwa Yesu huyu, mimi ningekuwa Petro. Wa kwanza kumsaliti.
Anazingua sana huyu mtaalamu.
Muone. Kazi tunafanyaje sasa?
Shida nao ulikuwa umevaa shati namna hiyo, unavaaje hivyo na wewe unawekwa.
Ndio maana mimi na wewe tuna hivyo tunagombana.
Ah.
Shida yako ndio hicho hicho, dharau. Alafu kingine wewe mbea sana tatizo.
No, sala.
Wewe.
Vipi wifi? Ameamka?
Mpaka sasa bado hajaamka.
Kwa hiyo mmechukua hatua gani?
Mimi binafsi sina hatua yoyote nilochukua, ila kwa maelezo ya kaka aliniambia alikuja mganga, lakini mpaka sasa bado hatujapata mwafaka.
Maskini mpenzi wangu, sijui amepatwa na nini.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lenye mwanzo halikosi mwisho.
Sawa wifi.
Ni nani aliyekupa mamlaka ya kumtetea yule kijana na ukatumia vibaya nguvu zako? Ni nani?
Yule kijana hana hatia yoyote ile, ni kama mmemwonea tu.
Unasemaje? Anaonewa eh? Ngoja nikukumbushe kitu. Mimi na wewe wote sisi ni jamii ya huku. Sisi ni wafu, hatutambuliki kabisa duniani, na haya ni maisha yetu mpaka itakapofika mwisho wetu.
Mazonge, kitendo ulichokifanya sijakipenda kabisa. Kumbuka, akitoka kaka yako katika nafasi ya uongozi, nafata mimi. Nimeshangaa sana leo Mazonge ananipinga eti kwa sababu yule kijana.
Sitoacha kumsaidia mtu yoyote yule ambaye anahitaji msaada na ambaye hana hatia yoyote ile. Na mimi naamini kila ambaye hana hatia anahitaji msaada wangu. Kwa hiyo sitoacha kumsaidia siku yoyote ile.
Mkuu, mara kadhaa nilikwambia kuhusu swala la mdogo wako. Sasa hivi amekuwa kiburi, amekuwa na dharau, amekuwa na jeuri. Anatudharau mpaka sisi. Anashindwa kutambua wajibu wake.
Kiukweli sina utaalamu wote kuhusiana na hii issue, na wala siamini ushirikina. Chikonda, kwani unaamini ushirikina?
Amna mpenzi wangu, ila na wasiwasi mkubwa ushirikina unahusika, kwa sababu sio hali ya kawaida.
Naomba nikuulize swali. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini anatokea yote hayo? Na je, ni nani mhusika wa hilo? Kwa nini anafanya? Na anafanya kwa maslahi gani? Ushawahi kujiuliza?
Mimi sina dhana yoyote ile mbaya na hakuna mtu yoyote ninayemuhisi, ila ilikuwa moja ya sehemu yangu kufikisha mawazo tu.
Sawa, ila unatakiwa uangalie kwa umakini kwa kile unachokiwaza na kukitoa kwa watu. Huenda ni mambo ya kiimani tu na sio ushirikina. Hivyo inapaswa muangalie hata upande mwingine wa imani. Acheni kuamini ushirikina. Pia pole sana, najua haupo sawa kabisa, lakini kama nilivyokushauri, mimi nadhani mawazo yako na muda wako mkiweka kwa na imani, kakako atamka pale kitandani. Sio mnyonge, basi changamka.
Jamani, mimi ninajua kwamba tumekubaliana vitu vingi sana, lakini kwa hichi ambacho mnakifanya sasa hivi nahisi kabisa mnanikosea. Yaani mnanikosea na mnajua mimi mwenzenu.
Mgaya, wewe upo kwenye hiki chama kwa muda mrefu sana, na watu waliojiunga kwenye umri mdogo, wewe ukiwemo. Umetoa sadaka za wanawake zako wengi na vizazi tofauti tofauti. Kwa nini unakeuka sheria zetu?
Anaweza akawa anazijua vizuri sana, lakini labda anahitaji kukumbushwa. Maana kama sadaka kila mtu anatoa. Kama mimi nimemtoa kakaangu siku sio nyingi. Kikubwa zaidi nimewatoa watoto wangu watano mpaka nimebaki sina kizazi wala mtoto.
Ila labda nyinyi hamjanielewa vizuri. Mimi nilikuwa naomba kwa hawa watu wawili, mke wangu na huyu mtoto wangu ajaye. Alafu baada ya hapo nina uwezo wa kutoa tena, nitatoa sadaka zaidi ya 10. Mimi nafikiri hili tu ndo mngeliweka sawa jamani. Eh?
Hilo haliwezekani. Sadaka inayohitajika ni ile ya damu yako na inayouma. Mgaya, kwa hiyo sadaka yako iko pale pale, na ukiendelea kubisha matatizo yatazidi kwa mke wako. Kwa hiyo amua moja, mke au mtoto.
Mkuu, mi nadhani Mgaya uko sahihi. Kama ulivyotanguliza kusema awali, alijiunga katika chama cha ushirika miaka mingi hapo nyuma. Sasa kwa sababu aishatoa sadaka kwa miaka mingi sana, basi apunguziwe kwa awamu hii, awamu nyingine atatoa.
Mkuu, kwa hilo mimi nalipinga. Nimemtoa mume wangu baada tu ya ndoa yangu. Tena basi nimelala naye mara moja tu na sikujali chochote. Nimemtoa bila kujali maumivu. Iweje leo yeye apinge hili?
Nadhani tumeelewana. Hatuwezi tukapangua sheria, tayari tumeshazipanga.
Kaka Mayuki, Kaka Mayuki, Kaka Mbwela kaja.
Vipi, unaonaje haya mazingira? Umeyapenda?
Yanavutia, lakini naweza kukuuliza swali?
Bila shaka, uliza.
Nyinyi ni wakina nani? Na unafahamu chochote kuhusu mimi?
Sisi ni wafu tulio hai, yaani ni watu tuliokufa kutoka duniani. Na hizi zinazoongea hapa ni nafsi zetu, na sio viwiliwili kama ulivyo wewe.
Ina maana na mimi nimekufa?
Hapana, wewe mwili wako upo duniani, haujakufa bado, ila nafsi yako bado ipo.
Kaka Mbwela, umegundua kitu ni?
Ndiyo, nimegundua kitu. Dogo hajafa. Kuna vichakubimbi fulani hivi wanacheza mchezo, na hao watu wengine tena ni wa karibu yetu kabisa.
Hata mimi naamini hajafa kwa sababu anapumua bado. Kwa hiyo atakuwa na shida gani?
Kile ambacho unachokiona pale, ule ni mwili wake tu Fabi, lakini nafsi yake ipo sehemu inateseka, tena ipo mbali sana, ila msaada wetu haiwezi kurudi tena, na ina siku 7, ila kufanya hima na kumsaidia. Zikipita siku 7 basi yule atakuwa tayari ameshakufa. Ila ondoa hofu, hivyo vigagula mimi navijua, nitajua mimi nafanya nini.
Kwa nini umerudi tena hapa? Na leo nataka kuniambia nini ili nikusikilize?
Wewe ni mbishi sana, hautaki kunisikiliza, ila hao wote wanakuzuga ili usahau kiwiliwili chako kilichoko duniani, ili tarehe yako ya harusi ipite.
Ndoa? Ina maana mimi nahitajika kuoa na nahitajika kumwoa Zinduna, si ndio?
Ndiyo, mzee Mnola anamtaka Zinduna, na yeye ndo alisababisha mpaka leo hii wewe uwe huku. Nafsi yako ameifukia chini ya kaburi, na inatakiwa wewe mwenyewe ndo uende ukafukue chini ya kaburi hilo lililoko katikati ya msitu huu.
Nahitaji kurudi katika mwili wangu. Nahitaji kuiona familia yangu tena. Nahitaji kumwona pia Zinduna wangu. Tafadhali, naomba msaada wako.
Fanya kila nilichokuelewesha urudi nyumbani, ili kabla tarehe yako ya harusi haijapita. Maana mzee Mnola akifanikiwa kumuoa Zinduna, matatizo yatakuwa makubwa sana.
Bwela, karibu nyumbani, sisi tupo bwana. Karibu sana mzee wangu. Nashukuru sana kuja kuniona.
Mtu akikutazama na kuona kama ni mtu mwema, lakini uko tofauti sana. Alafu tulitegemea nyinyi wazee wenye busara na hekima ndio muweze kuongoza familia zetu na kijiji chetu kiujumla. Kitu cha msingi ambacho kimenileta hapa, nakupa masaa mawili, mdogo wangu awe ameamka pale kitandani, irudishe nafsi yake, kwa sababu mdogo wangu nafsi yake inateseka kwa sababu yako. Mdogo wangu anaumia kwa sababu yako wewe. Watu wote wamepoteza matumaini kwa sababu yako wewe. Unaharibu kila kitu, unatuumiza kila siku. Sasa masaa mawili yanakutosha kabisa, yani. Kinyume na hivyo utakuwa umejisababishia matatizo sana.
Lakini
Nimeshasema, unanijua.